Kwanza heshima yako, shikamoo.
Marhaba,
Poleni sana na msiba.
asante sana.
Na tunapenda kufahamu Diana ni mtoto wako wangapi?
Diana ni mtoto wa kwanza. Huyu aliyekuja hapa ni pacha mwenzake, kwa hiyo amebaki pacha mmoja na watoto wa kwanza
Katika uzao wa watoto wangapi?
na watoto watatu.
Tungependa kufahamu pia tabia ya Diana kipindi cha uhai wake, alikuwa ni mtu wa aina gani?
Alikuwa ni mtu mpole, mkimya, mcheshi, hana matatizo, mwenye kuheshimu wazazi, kuheshimu jamii inayomzunguka na mpaka kazini kwake walikuwa wanampenda sana kwa sababu ya uchapakazi wake.
Mtanzania ambaye anakuangalia hivi sasa, unapenda kumweleza kwa ufupi ili tatizo lilotokea ama tukio lilotokea, ni tukio lilotokea kwa njia gani, ilikuwaje?
Hili tukio limetokea kwa njia ambayo mimi bado linanipa maswali mengi yasiyokuwa na majibu, kwa sababu mtoto wangu Diana hajawahi kuja kwangu na kusema mwenzangu ananigombeza, mwenzangu ananipiga, mwenzangu labda ananifanyia jambo baya. Hajawahi kuja kunieleza, hajawahi kufika. Kwa hiyo hata ilivyotokea nashangaa maana yake nini.
Tungependa kufahamu pia kama ulimjua mkwe wako kiundani zaidi, maana wamekaa kwa miaka 4 tangu 2020 ambapo walifunga ndoa. Kuna namna ulimjua mkwe wako?
Mkwe wangu nimemjua kijuujuu tu kwa sababu tumefahamiana hapa mjini. Unajua kufahamiana hapa mjini sio kwamba umemfahamu, takiwa umfahamu kuanzia nyumbani kwake, tabia zake toka utotoni mpaka alifika stage hiyo, ni mtu aina gani. Lakini
Mahusiano yenu kama familia na familia yake ilikuwa ni mahusiano ya aina gani?
sisi na familia yake tumefahamiana wakati wa harusi tu ambayo ilikuwa Novemba 2022. Ndio tumeanza kufahamiana baada ya Diana kuniambia huyu ni mwenzangu. Kwa hiyo nikamwambia basi tungependa kufahamu na wazazi wa huyu kijana. Na ndio tukafahamiana kuanzia hapo, lakini zaidi ya hapo tulikuwa tufahamiana.
Tumesikia alikuwa na tabia ya ulevi, ya kunywa pombe, na pengine hicho ndo ambacho kilipelekea mpaka kifo cha mwanao Diana. Tunatamani kufahamu kama uliwahi kupata nafasi ya kuzungumza nao kama baba.
Tabia ulevi anayo sana. Kwa hiyo nimekuwa namuonya kama mtoto wangu. Ananiambia baba naacha, baba naacha, lakini baada ya wiki unakuta amerudia pale pale. Na namna ya kumjua unaona anayumba yumba tu. Unajua tayari amerudia tena. Kwa hiyo namuonya haelewi. Haelewi. Yaani ni wale watu ambao hawezi akajisahihisha.
Pengine Diana aliwahi kukuletea malalamiko yoyote kuhusiana na hilo?
Hajawahi kuniletea malalamiko yoyote kwamba mwenzangu pengine kutokana na ulevi wake ananipiga, ananigombeza. Hajawahi kuniletea kitu cha namna hiyo.
Poleni sana.
Asante sana.